Mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Je, uko tayari kwa ajili ya msimu wa pili, sehemu ya tano ya kipindi cha Mwanaume Jikoni? Najua una shauku ya kutamani kujua ya kwamba tutapika nini au tutakuwa na mgeni gani katika kipindi cha Mwanaume Jikoni. Mimi ni Lucy Samson na cha kufanya fuatana nami. Nao mtazamaji, tumewasili kwa mwenyeji wetu ambaye ndiye atakayeenda kuwa mpishi wa pishi letu la leo. Kama kawaida, sisi tunahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini pia tunahamasisha ujumuishi wa kijinsia. Karibu sana Bwana Baruani katika kipindi cha Mwanaume Jikoni.
Asante sana Lucy pamoja na timu yako yote, na mimi nimefarijika kuwakaribisha hapa nyumbani kwangu, na nina furaha kuwa host leo kwamba kuweza kuwapikia. Na kwa kujitambulisha tu, majina yangu ninaitwa Baruani Mshale. Kwa sasa hivi ninafanya kazi na shirika la Twaweza East Africa hapa Dar es Salaam, lakini tuna ofisi Tanzania, Kenya na Uganda. Mimi ni mtafiti by profession na ni katika masuala ya ushiriki, ushirikishwaji, uwazi, lakini pia masuala ya mazingira na maendeleo kiujumla.
Ndiyo.
Kwa hiyo karibuni sana. Niwapongeze, kipindi mnachokifanya ni kizuri sana cha kuweza kuhamasisha masuala ya usawa wa kijinsia, ujumuishi wa kijinsia katika masuala ya kupika ni jambo muhimu sana, kwa sababu kupika ni kitu ambacho ni stadi ambayo ni muhimu sana kuwa nayo, na unapokuwa nayo ina maana unakuwa mtu huru zaidi unayeweza kujitegemea na kuweza kula kile ambacho unakipenda, kwa sababu hakuna asiyependa kula chakula kizuri, yeah?
Ujumuishi wa kijinsia ya. Ndio. Ndio. Vizuri ya.
Kwa hiyo leo mimi nitawaandalia pilau pamoja na kamba, yani prawns, halafu na kachumbari ya Kiswahili kabisa.
Prawns.
Yeah, karibuni sana.
Ile ya kinyumbani kabisa.
Yeah.
Watazamaji watarajie nini hasa katika pishi lako la leo ambalo unaliandaa?
Watarajie kitu tofauti, kwa sababu tofauti kwa maana ya muonekano kidogo na tofauti kwa maana ya ladha, na nitaenda kuelezea tutakapokuwa tunatayarisha hicho chakula.
Chakula cha leo unakiandaa kwa ajili yako mwenyewe au ni kwa ajili ya familia?
Mimi napenda kupika hasa kwa ajili ya wageni, na ninyi ndio wageni wangu siku ya leo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiki nakiandaa kwa ajili yenu ninyi.
Basi nadhani hatuna la ziada, tunaweza kuelekea jikoni.
Sawa.
Sawa.
Karibu sana. Hapa ndio jikoni ambapo ndio tutakapoenda kupika chakula chetu, pilau ya prawns ama kamba.
Asante. Ndio. Prawns ama kamba.
Yeah.
Na viungo ambavyo utaenda kuvitumia kwenye pishi letu la leo?
Mahitaji yetu ndo haya hapa. Mchele ambao ni kama kilo 1.5 tumeshauchagua, ni mchele wetu wa kawaida kabisa wa Mbeya. Ni mzuri, unanukia. Wengine huwa wanapenda kutumia mchele ule wa basmati kwa sababu ni rahisi kupika. Wakati mchele wa Mbeya ukikosea kubalansi maji unaweza ukatota, pilau yako isitoke imenyoka, isitoke kavu. Sasa tatumia mchele wa Mbeya kwa sababu una ladha nzuri kuliko mchele wa basmati.
Ndio.
Na hawa ndio prawns wetu, ambao hawa ni wale wakubwa kabisa, jumbo prawns. Na mtu ambaye unaishi Dar es Salaam unajua kabisa kwamba hawa wanapatikana. Kwa hiyo una take advantage ya kuishi eneo kama Dar es Salaam kuweza kupata prawns kama hawa.
Ndio.
Mahitaji mengine ni ya kawaida kabisa ya pilau, ambapo unakuwa na vitunguu vya kutosha, carrot pamoja na pilipili hoho.
Naona zina rangi rangi, ni kama umechanganya au
Takuja ni kuleta rangi, ni kuleta ladha, ni kuleta pia virutubisho katika mwili.
ladha.
Kwa hiyo hizo tutakuja kuziweka mwishoni, hatutazitumia tangu mwanzo.
Ndio. Ndio.
Tuna na vitunguu saumu hapa vimeshasagwa pamoja na tangawizi iko hapa, halafu na ndimu,
Vitunguu saumu. Ndio. Tangawizi, ndimu,
chumvi kama kawaida, mafuta ya kupikia ya kawaida ambayo nimeyachanganya na samli kwa ajili ya ladha.
chumvi. Ndio.
Halafu viungo sasa. Kiungo kikubwa cha pilau ni viungo vyovyote vya pilau, masala ya pilau ambayo unaweza ukawa umeipata. Ila mimi ninatumia hii ambayo wanasema ni 7 spices.
Yaani wamechanganya viungo saba.
Naona kuna iliki humo, mdalasini.
Kuna iliki, kuna mdalasini, kuna bizari nyembamba, kuna manjano na kadhalika.
Kwa hiyo sasa ukitumia hiyo unakuwa huna haja ya kutumia tena hii, au unaweza ukaongeza kidogo.
Hapana, hapana. Sasa siri moja ya muhimu kabisa ni kwamba ukinunua viungo ambavyo vimeshachanganywa kwa brandi yoyote ile, kampuni yoyote ile, lazima kutakuwa na kiungo ambacho wao wamekizidisha kutokana na upatikanaji wao kiurahisi. Kwa hiyo hawatakuwa wamebalance vile unavyotaka wewe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama nikiangalia kama hii, ninaona ina rangi ya njano zaidi. Na nikiangalia haraka haraka ninaona ina mbegu nyingi za girigirani. Kwa hiyo ina manjano, ina bizari nyembamba na girigirani kwa wingi zaidi kuliko viungo vingine.
Kama iliki.
Kwa hiyo nikaamua kwamba niweke iliki, lakini nitaongeza pilipili manga, halafu bizari nyembamba pia nitaongeza na manjano, hizi mbili zaidi kwa ajili ya kuweka kwanza kwenye hawa prawns kabla ya kuwapika.
Pilipili manga na bizari nyembamba. Kwenye sawa.
Yeah. Kwa hivyo ndio viungo tulivyo navyo.
Kwa hiyo ni hivyo tu. Basi mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia viungo ambavyo tunaweza kuvitumia kwenye pishi letu la leo ili la pilau prawns. Langu jicho, lako jicho. Tutashuhudia hapa kujua je, yaliyomo yamo. Na kama kawaida tunajali afya, lazima tuwe na apron ambayo anaivaa mpishi. Kwa hiyo nadhani nitamwachia hapa ataivaa kwa ajili ya kuzingatia masuala mazima ya afya, alafu tunamwacha atuoneshe kama yaliyomo yamo.
Asante sana.
Mimi ni Lucy Samson, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii hapa ya Maujanja ya Mapishi kwenye Jiko Point na Mwanaume Jikoni. Kwa heri kwa sasa.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, hii ndio sufuria tutakayoitumia. Haya ni maji tayachemsha kwa sababu itatumia maji ya moto. Wakati hatujaanza hapa, inabidi prawns wetu waanze kukolea baadhi ya viungo. Kwa hiyo nitaweka tu vitunguu saumu kidogo kwenye prawns moja kwa moja. Nitaweka tangawizi kidogo, alafu nitaweka na chumvi, na utaona ninatofautisha kijiko ninachotumia kwenye vitu vikavu ni tofauti na kijiko ninachotumia kwenye vitu ambavyo ni vya majimaji kama tangawizi na vitunguu saumu. Kwenye prawns nitaweka pia manjano kidogo na bizari nyembamba. Mwingine anaweza akaamua kuwapika kabisa hawa prawns kwa kuwakaanga kidogo, ila mimi sifanyi hivyo. Nitawaweka wakiwa bado wabichi kabisa juu ya pilau katika hatua ambayo pilau itakuwa imeanza kukauka. Kwa hiyo ni vyema kutokuwapika kwanza, ila unawawekea tu viungo, wakolee viungo kiasi. Katika hatua hii unaweza pia kuwawekea na mafuta kidogo, au unaweza ukaamua tu ukaweka badala ya mafuta ukaweka siagi, ni sawa pia. Naweka na ndimu. Sasa prawns nimeshawawekea viungo na waacha hapo. Naanza sasa kwenye pilau. Mafuta yamepata moto, naanza na vitunguu maji. Vikisha lainika kama hapa vilipofikia, ninaweka vitunguu swaumu na tangawizi. Hivi vitunguu swaumu pamoja na tangawizi na vitunguu maji vinapokuwa viko tayari, naweka huu mchanganyiko wangu wa viungo. Kwa mchele wa kilo 1.5 naweza nikaweka vijiko viwili hivi vidogo, alafu nitaweka kijiko kimoja cha iliki, bizari nyembamba pia kidogo, manjano ninaweka kidogo ili hii pilau iwe pia na rangi fulani ya njano.
Ujanja mwingine wa kuweza kufanya kwamba unapotumia huu mchele wa Mbeya usiweze kushikana au kutota, kwanza usiuoshe muda mrefu kabla hujauhitaji, kwa hiyo usiuloweke. Lakini ukishauosha na ukauweka, usichelewe kuweka chumvi, kwa sababu chumvi huwa inasaidia mchele usishikane. Ninaukaanga kwanza na mafuta, inasaidia pia pilau yako inakuwa imechambuka, inakuwa mchele mmoja mmoja kama ambavyo mtu ungetamani itoke. Mchele ukiwa umeshachanganyika na viungo na mchele wenyewe umeshapata moto sasa, kwa sababu ya kukaanga kaanga hivi, ninaweka maji ya moto. Usiweke maji mengi sana, sababu mchele hauchelewi kuiva huu, halafu ukiweka maji mengi utatota. Kwa hiyo pilau yetu inaendelea kuchemka. Moto tumepunguza mpaka chini kwa sababu tayari inachemka, inahitaji kwenda tu kuiva taratibu. Sasa wakati iko hatua hii, huu ndio muda wa kuanza kutayarisha kachumbari. Kama nilivyosema kwamba tunatayarisha pilau yetu ya prawns pamoja na kachumbari. Kwa hiyo wakati pilau inaendelea kuiva, bado kidogo tutaweka wale prawns, lakini tunaweza kuanza kutengeneza kachumbari yetu. Na kachumbari hii itakuwa na nyanya, carrot, kitunguu maji kama kawaida, pilipili hii kali, pilipili manga, tango kidogo, embe kidogo. Kwa hiyo unaweza kuamua kwamba tukitumia embe unaweza usitumie ndimu, kwa sababu yote inaleta ule uchachu, na embe linatakiwa liwe ni embe ambalo halijaiva kabisa. Kachumbari yetu tayari. Kwa kama niliposema awali kwamba pilau yetu ikikaribia kuiva, na sasa ndio imekaribia kuiva, ndio wakati wa kuweka wale prawns wetu ambao tulikuwa tumewawekea viungo, na tunakuja kuwaweka hapa mwishoni kwa sababu prawns wenyewe hawachelewi kuiva, ni muda mchache sana wanakuwa wameiva. Humu kwenye prawns kuna maji kidogo ambayo na yenyewe yatakapoingia huku kwenye pilau yatatumika kwenye kuivisha hii pilau. Kwa hapa ninawachanganya tu hawa prawns waweze kupata hili joto la wali kwenye hii pilau yetu iweze kusaidia na wao kuiva. Nikisha changanya kama hivyo, nakuja kuweka hizi carrot, halafu ninaweka yale mafuta yaliyokuwa yamebaki. Mwingine anaweza kuamua kuweka nazi katika hatua hii, inaongeza ladha pia. Kwa hiyo nafunika hapo, bado moto ni ule mdogo. Kwa sasa hivi tunaenda kugeuza pilau yetu kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo hapa ndo nageuza tu kwa mara ya mwisho hii, alafu nitauacha ukauke. Na kama ambavyo tunaona kwamba tumezoea pilau lazima ifunikiwe na mkaa, lakini si lazima.
Kwa matumizi ya nishati safi.
Pilau unaweza ukaipika kwa gesi au kwa umeme na ikakauka tu vizuri kama hivi. Muhimu ni kupunguza moto mapema. Baada tu ya ile kuchemka, unapunguza moto, halafu pilau yako inaendelea kuiva taratibu.
Kabla hujafunika, ikiwa mtazamaji ndo mara yake ya kwanza kabisa anapika pilau la prawns, nini kitamjulisha kwamba prawns wake wameiva sasa?
Kuifahamu kwamba prawns wameiva, utaona wamejizungusha kama hivi, wamejikunja, halafu wamebadilika rangi. Walikuwa na rangi kama ya nyeupe nyeupe na nyeusi, lakini sasa hivi wamekuwa na rangi nyeupe na ya pink. Hii inakuonyesha kabisa hawa prawns wameshaiva.
Na huhitaji kuendelea kuwapika kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa ndo ule muda ambao nilisema nitaweka zile pilipili hoho, wengine wanaita pilipili mboga. Naziweka hizi pilipili hoho tu hapa juu, halafu nitakuja kuzichanganya wakati wa kupakua. Kwa hiyo hapa hii iko tayari, ni kuiacha igeuke, ikauke tu kidogo.
Kwa hiyo dakika ngapi hivi inaweza ikachukua hapa?
Kachumbari iko tayari. Kama dakika 5 tu. Kama dakika 5.
Kwa hiyo muda mrefu.
Imeshaiva hiyo.
Basi sawa, wakati tunaendelea kufunika sasa, mtazamaji anajiuliza kwamba huu ufundi umeujulia wapi?
Imeisha hiyo. Kama nilivyosema ni kufanya mara kwa mara tu, na mimi nimekulia katika familia ambayo kila mmoja anashiriki kwenye kupika. Na labda ni kwa sababu watoto wa mwanzo tuliotangulia wote ni watoto wa kiume, kwa hiyo ikawa kwamba lazima tushiriki katika kupika. Kwa hiyo tumejifunza kupika tukiwa katika umri mdogo sana, tukaweza kupika kwa sababu kama nilivyosema awali, kupika ni stadi muhimu sana inayokusaidia wewe mwenyewe kuweza kuwa na uhuru wako na kujiamulia kula chakula ambacho unakipenda, na hakuna asiyependa kula chakula kizuri.
Vizuri. Moja kati ya kisingizio cha watu wengi kushindwa kupika au kujaribu vitu vipya ni muda. Sasa wewe swala la muda unawezaje kubalance, na ni wakati gani au ni siku gani hasa ambao unapenda kupika namna hii?
Kwa uchache nitakachosema ni kwamba kitu unachokipenda lazima utapata tu muda wa kukifanya. Kwa hiyo mimi kwa sababu ninapenda kupika, muda utapatikana. Mtu mwingine anapenda labda football, kwa hiyo lazima ataenda kuangalia football, atapata tu muda. Mwingine anapenda labda sijui mashindano ya magari, mwingine anapenda kukimbia riadha. Kwa hiyo kitu unachokipenda muda utapatikana tu, utautengeneza muda. Yeah.
Basi mtazamaji, baada ya dakika 5 ulizozisema, tutarudi hapa kujua je, yaliyomo yamo. Tumeona pilau likichanganywa changanywa na prawns, tumeona kachumbari, lakini tunatamani kujua kwamba chakula hiki kina ladha gani, ni kitamu kiasi gani kwa viwango ambavyo tumeweza kuja kuelezewa hapo. Tutarudi baada ya dakika 5. Naona tuko mezani hapa tunasubiri pishi letu la leo. Sijajua kama unalifahamu au tuko tayari kwa ajili ya kuonja.
Tuko tayari kwa ajili ya kuonja.
Aha, ni pilau la prawns. Sijui kama ushawahi kula pilau la prawns.
Nimewahi lakini zamani sana.
Kwa hiyo inawezekana hata ladha yake ukawa umeisahau sahau kidogo.
Inawezekana. Kwa hiyo ngoja tuone leo.
Naona chakula chetu hicho kimeletwa mezani na kina muonekano mzuri. Basi mtazamaji, kama kawaida yetu, chakula kikija mezani kama hivi, tunakuwa tuna mtu ambaye mgeni naweza kusema ambaye huwaga anaonja. Na siku ya leo tunaye dada yetu hapa. Sijui ujitambulishe kabla tujaanza kula, kwa sababu ukishaanza kula.
Asante. Kwa majina naitwa Happiness Nkwera na niko kwa ajili ya kuonja chakula cha leo. Asante.
Sawa, basi nadhani tukupatie lungu hapa uweze kupakua kwa ajili ya kuonja.
Asante.
Basi mtazamaji, kama unavyoweza kuona tumekwisha kupakua, na kwa kuanza nitamruhusu dada Happy apate kwenda kuanza. Na usishangae hatuna vijiko kwa sababu chakula hiki kinatakiwa kuliwa kwa mikono. Kwa hiyo tumeambiwa hivyo na mpishi na ndio ilivyo. Pilau linaliwa kwa mkono. Kwa hiyo dada Happy unaweza kuendelea. Tumekwisha kunawa kabisa kwa ajili ya shughuli hii hapa.
Asante.
Pilau letu likoje? Liko vizuri kabisa.
Naruhusiwa kuongeza?
Unaruhusiwa. Na prawns.
Chakula ni kitamu. Pilau haina viungo vingi. Ya prawns wameiva vizuri. Yaani mpaka unamsikilizia ladha Mimi huwa sio mlaji sana wa hawa, lakini hawa wako tofauti.
ya utamu wake.
Wazuri, yani samaki unamsikilizia.
Baada ya dada Happy, ina maana nafuata mimi hapa kuonja, lakini kabla sijamaliza, nikwambie kwamba unaweza kuwa mmoja kati ya waonjaji kama dada Happy, lakini unaweza kuwa mmoja kati ya wapishi kama ndugu yetu Baruani ambaye ameweza kutuandalia pishi hili hapa. Cha kufanya, shika simu yako sahihi, andika namba 0677 088 088, tupigie, tutumie ujumbe WhatsApp kwamba unatamani kuwa mmoja kati ya hawa wawili, lakini usiache kutufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii, inamaanisha Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn hadi TikTok, kote huko kwa jina la Jiko Point. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na wengine wote wapate kujifunza maujanja haya hapa ya mapishi. Mimi ni Lucy Samson na mpaka hapo tunakuwa tunakupa mkono wa kwaheri. Bye bye.